Weki. Shida ni tozo. Bora kidogo
Mapema asubuhi, John akiwa katika shughuli zake za taksi za mtandaoni katika jiji la Dar es Salaam, anapata taarifa ya kusitishwa kwa huduma hiyo kutoka kwa kampuni ya taksi ya mtandaoni maarufu Uber.
mtihani mkubwa. Kitendo cha kukaa chini kuangalia tu mazingira, waturudishie Uber yetu. Sababu mafuta yamepanda, kila kitu imepanda, waangalie nao kuhusu tozo za nani za abiria. Imradi tu mambo yakae sawa.
Katika taarifa yao waliotoa kampuni ya Uber Tanzania kwenda kwa watumiaji wake hapa nchini, imesema imeamua kusitisha huduma hiyo kwa usafiri wa magari yote kwa kile walichokieleza mazingira yasiyo rafiki kwa biashara. Baadhi ya wateja wa huduma hiyo Dar es Salaam wametoa maoni yao kutokana na hatua hiyo.
Binafsi nimeipokea kwa mshtuko na ni mbaya na natamani waendelee, warudishe, wairejeshe kwa sababu itanyima uhuru wa wengi kuwa huru kukaa sehemu akitarajia kwamba labda mimi nitakaa hapa lakini usafiri ni wa uhakika, iwe usiku saa ngapi kama ilivyokuwa awali.
Bado hawajasitisha matumizi ya huduma yao. Nahisi majority wengi watahamia Taxify, lakini itafika stage ambayo Taxify nao wataona kwamba there is no profit, kwa hiyo wataamua nao wafunge. Fikiria sasa Uber wamefunga na Taxify wamefunga, where are we heading to? Hatuna sehemu ambayo tunaweza tukaenda, tutaishia kwenye madaladala.
Zaidi kuliko Bolt. Yeah. Prices za Uber kweli ziko juu kidogo kuliko prices za Bolt, lakini kwenye usalama kwangu mimi naona usalama wa Uber ni zaidi kuliko wa Bolt.
Kampuni ya Uber ilianzishwa mwaka 2009 huko San Francisco, Marekani. Ilianza kama kampuni ya kutoa huduma ya kusafirishia abiria na sasa inatoa huduma katika mataifa 72 na miji 10,500.